Leo pale Karimjee jijini Dar es Salaam kutakuwa na maombi dhidi ya ugonjwa wa corona, na viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali wataweza kuhudhuria pale ili kuendesha maombi haya. Mgeni rasmi katika maombi hayo atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa atakuwepo pale, yeye ni mgeni rasmi katika maombi hayo. Karibu sana Uhondo TV magazetini, mimi naitwa Fadhili Komba. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika wanasheria watoa tamko janga la corona, washauri hatua 21 kuwapunguzia mzigo wananchi, wafanyabiashara kuokoa uchumi, wachumi nao wataka fedha za miradi zielekezwe kwa wananchi. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Serikali kuimarisha soko madini ya Tanzanite, habari zaidi ukurasa wa pili. Askofu Bagonza sitisha ibada Karagwe, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Mchungaji Rwakatare kuzikwa kesho, watu 10 kushiriki mazishi, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. CCM yamteua Dr. Salmini kugombea urais Zanzibar, ukurasa wa 7 utapata habari kwa undani zaidi. Wastaafu kuandaliwa mafao miezi 6 kabla, ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Toleo maalum Dr. Reginald Mengi aonesha uzalendo, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Vita ya viungo ya kolea Yanga, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 24. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika watu wasiozidi 10 kumzika Rwakatare, mazishi yake yatasimamiwa na serikali kesho. Familia yapendekeza azikwe eneo la kanisa la Mlima wa Moto. Spika awapa mwongozo wa bunge, ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Maombi ya kitaifa ya corona kufanyika leo, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Corona yawafikisha mahakamani mume na mke, imeandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. NEMC yaonya wenye viwanda kuhusu magendo ya vyuma chakavu, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Wizara ya Madini kukusanya zaidi ya bilioni 547.735, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7. Polisi wanasa watuhumiwa mauaji waendesha bodaboda, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Waziri Mkuchika ageuka mbogo mafao ya wastaafu kuchelewa, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Uamuzi kusitisha ibada Katoliki waachiwa maaskofu, imeandika hivi gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Biteko, masoko ya madini yameingiza shilingi trilioni 1. Mchungaji Rwakatare kuzikwa na watu 10, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari Leo lenyewe limeandika wataalamu waeleza jinsi ya kudhibiti corona kusambaa, serikali yaja na mbinu mbadala za kufundishia, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Wizara ya Madini yataja vipaumbele 11 kuongeza mapato, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Kuna maelekezo hapa katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, jinsi ya kujikinga na virusi vya corona. Ukipata nakala yako ili uweze kuona jinsi gani ambavyo unaweza kujikinga na virusi vya corona katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru ukweli daima imeandika aueni mpya ujio wa mamilioni ya barakoa, waziri mkuu kuongoza maombi dhidi ya corona, ukurasa wa 6 utapata habari kwa undani zaidi. TAKUKURU ilivyookoa bilioni 277 miaka 5, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Mishahara Yanga kupigwa panga, Arsenal kukatwa, ni habari ambayo ya kimichezo hii imeandikwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Hotuba ya Wizara ya Madini ndani imeandika hivi pia gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Mtanzania Daima sauti ya watu lenye limeandika mazishi ya mchungaji Rwakatare utata, Spika Ndugai asema atazikwa na watu wasiozidi 10, yatasimamiwa na serikali bunge. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. RC Tanga apokea vifaa vya kujikinga corona, habari hii utaipata katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Ajuza wa miaka 68 ajifungua mapacha, ukurasa Wa 17 utapata habari kwa undani zaidi. Waziri wa JPM akimbia kipigo, ukurasa wa 5 ameandika hivi gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Rais Sierra Leone ajiweka karantini, ukurasa wa 17 utapata habari kwa undani zaidi. Basi la Abudi la gongana na lori la ua kondakta, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. GSM afanya balaa Yanga, ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. Na nikikamata gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Striker Simba ataja kipa mpya, Chuji afichua ishu yake na Kaseja. Imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari zake za kimichezo. Michongo mipya Simba Yanga, imeandika hivi pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linanifikisha tamati katika usomaji wa magazeti na Uhondo magazetini siku hii ya leo. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Uhondo. Tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu ambao unasababishwa na virusi vya corona COVID-19. Tuepuke misongamano, tusipende kushikana mikono sababu huu ugonjwa ni hatari sana duniani. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea.